Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia wakati huu, muda huu, taimu hii, tukawa miongoni mwa wale ambao kwamba tumekusanyika na tukaacha ya kwetu na vya kwetu na yale ambayo kwamba tunayoyaona yana umuhimu kwetu kwa ajili ya kukaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kikao chetu ni kwa ajili ya kusikiliza maneno yake na kwa ajili ya kusikiliza maneno ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka kikao kama hiki kitukufu, bila shaka nyumba hii tuliyopo tukufu, bila shaka maneno yatakayozungumzwa ni matukufu. Kwa baraka ya sehemu hii, kwa baraka ya kikao hiki, kwa baraka ya maneno matukufu, Mwenyezi Mungu ajalie yatoke katika ndimi iliyokuwa tukufu na yaingie yabadilishe nyoyo zetu ziwe nyoyo tukufu. Amin, insha Allah. Mada yetu ni mada katika miongoni mwa mada za kwenye nyoyo. Kuna mambo ambayo kwamba yanataalluki, yanahusiana na moyo au nyoyo, hayahusiani na viungo vya dhahir vya wazi. Miongoni mwa hayo mambo ni mada yetu ya leo ambayo inazungumzia upendo ni katika dini, yaani dini yetu ya Kiislamu. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba inataka dini ya Uislamu, Uislamu unataka na ni katika mafundisho ya Uislamu, basi ni upendo. Na upendo sio mdomoni kwa kutamka na kupenda, sio upendo huo, na wala sio upendo kwa kuzungumza, na wala sio upendo kwa sababu mtu limempata jambo au limemkosa jambo ukamsaidia au akakusaidia ikawa ndiyo upendo. Hatupo huko, lakini huo vile vile ni upendo. Upendo tunaozungumzia sisi ni upendo ambao kwamba una daraja tofauti. Unaweza ukamwambia mtu nakupenda kwa sababu hata mkeo unampenda, mwanao unampenda, jirani yako unampenda, rafiki yako unampenda, muumini mwenzako unayeswali naye unampenda. Huu ni upendo. Lakini upendo gani tunaozungumzia sisi? Ni upendo ambao Mwenyezi Mungu ameusema katika Qur'an ndani ya surati Al-Hashr. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, badala ya mahabba, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim Khasasatu al-aya. Ndio upendo ambao tunauzungumzia sisi aliyoutaja Mungu katika Qur'an. Na ndio maana tukasema upendo ni katika dini. Kama ilivyokuwa ukweli ni dini. Kama wewe utakuwa sio mkweli kwenye biashara zako, kwenye mishughuliko yako, kwenye business zako, kwenye mihangaiko yako, sio mkweli, unayo dini lakini dini yako pungufu. Dini si Musa, Isa, lakini dini yako pungufu. Lakini unayo, lakini na mapungufu kama sio mkweli. Kama vile utakavyokuwa mfano wake, wewe unawazushia wenzako. Moja ya sifa zako wewe ni sifa yako kuwazushia watu mambo. Sasa kama itakuwa kwenye simu, sasa kama itakuwa kwenye vijiwe, sasa kama itakuwa katika mabarabara, lakini kazi yako kutengeneza michongo, mambo yako kuwazushia watu mambo. Kwako ni ujanja, kwako ni fahari, kwako ni majivuno, lakini dini unayo, si unaitwa Musa, Isa, lakini dini yako ina mapungufu. Kila jambo ambalo Mungu amelikataza ukiwa unalifanya, dini yako inayo mapungufu. Chukulia hivyo hivyo kusengenya, chukulia hivyo hivyo kugombanisha, chukulia hivyo hivyo zinaa, chukulia hivyo hivyo kuchukua wake za watu, chukulia hivyo hivyo umbea, kazi yako umbea, udaku, dini yako ina mapungufu. Hii ni mifano tu, lakini kipengele chetu upendo ni katika dini. Sasa upendo una fadhila na una thawabu na una malipo makubwa zaidi kama ukiwa upendo wa dhati ukawa ndani ya moyo. Na ndio maana Mungu akawasifu maswahaba tena na sifa zenyewe zikapigwa mstari kwenye Qur'ani mpaka leo tunazisoma, na ukisoma unaandikiwa thawabu. Walladhina tabawwa'u ad-dara, na wale ambao kwamba tabawwa'u ad-dara aisakanu dara al-hijra, wameishi Madina. Na wale ambao walioishi Madina, waliokuwa Madina, Mungu anakusudia maansari, wale ambao waliompokea na waliomtetea mtume wetu Muhammad, ndio walladhina tabawwa'u ad-dara. Moja hiyo nukta ya kwanza. Kwanza tabawwa'u ad-dara, walikaa Madina miaka miwili kabla ya kuja Mtume Muhammad. Wao wako Madina, wanafanya nini? Wanaandaa maandalizi ya kumpokea mtume na maswahaba. Tabawwa'u ad-dara, kwa sababu pale si kwao. Kwa nini Mungu aseme tena wamekaa Madina, wameishi Madina? Anakusudia maandalizi, hakusudii kukaa pale, ni kwao, lazima wakae waishi. Lakini anachokusudia kwenye Qur'ani tabawwa udara, waliketi pale Madina miaka miwili wakiwa wanamsubiri mtume na maswahaba. Ndio maana tabawwa udara, wameandaa majumba kwa ajili ya kufikia nani? Sio ndugu zao, sio familia zao, sio wajomba zao wala mama zao. Kuna watu wanawasubiri, hawana udugu nao. Tabawwa udara, moja hiyo, walladhina tabawwa udara. Alafu walimana, nukta ya pili. Shukran. Walladhina tabawwa udara walimana, nukta ya pili ndio tujue kwamba daraja ya mapenzi mahaba sio ndogo. Wameandaa vyao kwa ajili ya watu, lakini walikuwa wanaswali hao, sio kwamba walikuwa hawaswali. Ni daraja adhimu, ukatoa chako ukaandaa chako kwa ajili ya mtu. Mapenzi bado Mungu hajayataja bado. Walladhina tabawwa'u dara wal imana, aya ilibidi iwe hivi, walladhina tabawwa'u dara min qablihim wal imana, ndio ilibidi iwe hivyo aya, yani mrorongo wa aya ilibidi uwe hivyo, lakini imetangulizwa, imecheleweshwa.
Imecheleweshwa, imetangulizwa. Matamko yametangulizwa, mengine yamecheleweshwa, mengine yamecheleweshwa, mengine yametangulizwa, kwa sababu kuna jambo adhimu Mungu anataka alitamke, aliseme, aliongee, jambo kubwa mno. Wal imana, kwanza wametoa vyao, walikuwa wanaswali, walikuwa wanafunga, walikuwa wanakirimiana, lakini baadaye ndio tabawa udara, waliandaa makazi yao ndani ya miaka miwili. Wal imana, halafu na imani. Maana yake imani yao waliifanya ikawa na ikhlas. Imani haiandaliwi kama nyumba. Nyumba itajengwa, utachimba misingi, sijui utaweka sijui nini, sijui utaweka mawe, sijui utaweka matofali, sijui utaweka, lakini imani hamna. Imani haiandaliwi kama nyumba, ina namna ya kuandaliwa kwake, alafu baadaye imani inakuwa na ikhlas. Ile imani inakuwa na ikhlas. Wal imana. Lakini kabla hujaiandaa imani na kabla hiyo imani hujaitengeneza, na hiyo imani kabla hujaifanya ikawa na ikhlas, inataka maandalizi ili iwe na ikhlas. Ndio maana ikawa nafasi ya pili, wal iman, yani akhlasu fil imani, imani yao ilikuwa na ikhlasi. Sisi tuna imani, huyu ana imani, yule ana imani, mwingine ana imani. Muislamu yoyote ana imani, yoyote yoyote, awe atakavyokuwa, si ana la ilaha illallah na Muhammadur Rasulullah, si ana amemwamini Mungu, amemwamini Mtume Muhammad, mtume wa mwisho, ameamini kuna malaika, ameamini kuna vitabu, ndio imani hiyo. Lakini imani hii ndio imani hii, walladhina tabawwa'u dara wal imana, sio tofauti. Akhlasu, kuna imani ambayo inakuwa ina ikhlas, ndio hii sasa wal iman. Walikuwa na ikhlasi katika imani yao, kwa sababu kabla ya hapo hata huku nyuma walikuwa na imani. Kwani walikuwa hawana imani mpaka Mungu aitaje? Walikuwa na imani na walimwamini Mungu na walimwamini Mtume Muhammad tena akiwa Madina. Lakini hii imani, imani gani? Akhlasu fil imani, walikuwa na ikhlasi ya hali ya juu katika imani. Wacha imani ya ina. Musa anaitwa Musa, Juma anaitwa Juma, ana imani yake, lakini ukiangalia matendo yake tofauti. Inawezekana akaitwa Musa, akaitwa Juma, akaitwa Mahmudu, lakini hata kuswali haswali. Alaka, mahusiano na Mungu wake hakuna. Matendo anayoyafanya tofauti kabisa, matendo mabaya ya kifuska, ya uovu, lakini imani anayo. Imani gani? Ya kumwamini Mungu na mtume na vitabu. Ukimfuata, ukimwambia, ukimdokonyolea, ukimwambia bana Mungu ni bana alipendi jambo, fanya hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, atakwambia inshallah, niombe dua hivi na hivi, kwa sababu ana chembe chembe zile za imani. Lakini ukiwa na imani sio kwamba ndo una mapenzi, una upendo. Hapana. Kwani hakuna watu wana imani? Kwani hakuna watu wana imani zao? Hao hao wenye imani, ana imani, ana imani huyu, ana imani, matendo yake. Mbona huyo huyo inawezekana akawa ndo mchawi, si ana imani? Wal iyadhu billah. Mbona huyo huyo ndo inawezekana anayekata udugu kwa baba yake au kwa mama yake au kwa mmoja katika familia yake, si ana imani? Lakini imani anayo, lakini sio imani wa akhlasu fil imani anayoikusudia Mungu. Imani hii ndio inaleta natija mbele. Walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim, waliandaa. Kumbe waliandaa min qablihim, kabla ya wale muhajirina kutoka Maka kuja Madina. Wao walikuwa wanajiandaa, wameandaa makazi yao, wameandaa imani yao, halafu baadaye yuhibbuna man hajara ilayhi. Mungu ameleta sifa ya tatu, imani ipo nyuma, yani ni sifa ya tatu. Ndio maana kwenye hadithi imekuja la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu, hadithi ambayo tunaisoma, la yu'minu ahadukum. Imani gani hii? Imani gani? Nani asiyokuwa na imani? Mbona Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, Mpaka apendelee kwa mwenzake kile anachopenda yeye mwenyewe. Hii imani gani? Ndio imani tunayoizungumza, sio daraja ya maswahaba wala sio mustawa wa maswahaba, lakini na wewe unakuwa na daraja yako. Hakuna mtu anayefikia daraja ya maswahaba, lakini imani inakuwa tofauti. Hii ndio imani ambayo kwamba iliyokuwa na ikhlas, yaani wewe unafikia sifa ya mwenzako apate, wewe ukose. Ndio hiyo, hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wewe unapenda upate. Ukiingia katika mambo yako ya mishughuliko ya kibiashara, ukiwa unafanya kazi, unatamani akija mfanyakazi umuuzie kwa bei ambayo kwamba yenye faida kwako. Ndiyo basi hilo utamani kwa mwenzako, yeye apate faida, wewe ukose. Imani ya hali ya juu, yeye apate faida, wewe ukose. Unaweza ukasema la yakadu yujadu fi asrina hadha, unaweza ukasema hivi, inakaribia kukosekana katika zama zetu hizi imani ya sampuli hiyo. Wapo watu, hatuwezi tukasema hakuna, wapo. Utasemaje watu hakuna bana? Huwezi kusema hakuna wacha Mungu. Huwezi kusema hivyo. Wacha Mungu wapo. Man qala inna an-nasa qad halaku faqad ahlakahum. Mtume anasema, ukisema sasa hivi hamna wacha Mungu, wewe ndio umewatoa wacha Mungu kwa kinywa chako, lakini wacha Mungu wapo. Sasa hivi hamna wa kweli, wewe umewatoa wa kweli kwenye mdomo wako, lakini wa kweli wapo. Sasa hivi hamna watu wanaopendana kidhati, wewe umewafukuza kwenye mdomo wako, lakini wapo watu wenye upendo wa kidhati, wapo, hata kama mmoja mmoja wapo, sema nadra, lakini wapo. Ndio imani ambayo Mtume aliyokuwa amewafundisha maswahaba wake ridwanullahi taala alayhi. Imani hiyo ndio imevuna, imesababisha kupatikana upendo. Kwa hiyo mpaka hapa tutaelewana ni kwamba watu wanachukiana, hawapendani, baba na mwana, babu na mjukuu, muda mwingine hakuna cha uchawi, hakuna nini, rafiki na rafiki, urafiki, wanavaa suti mzuri, wanatembea wote, wanavaa kanzu vizuri, wanavaa vilemba vizuri, wanavaa sare, lakini katika moyo, katika nyoyo, upendo upo wa kidhati. Upendo huu upo, apate yule nikose mimi. Eh bana, kuna viwanja, kuna kiwanja hapa, mimi nataka nitoe bana, nikupe wewe hiki kiwanja, lakini naona wewe una usahiba na yule mwenzako. Mimi nataka nitoe mwaka huu, na ikifika inshallah mwakani nitatoa kiwanja kingine. Nataka nikupe wewe, sio wakfu wala nini, utajua mwenyewe unavyotaka. Nikupe wewe au nimpe yule rafiki yako? Alafu muone atakwambiaje. Kama atakwambia mgee yule, au kama atakwambia nigee mimi. Hii ni mifano ala sabili ni mithali, ili tuendane sambamba na darasa letu la upendo ni katika dini. Kwa hiyo upendo ukiwepo ndani ya moyo, huyu mtu ndo yale maneno ya Mtume, imani yake inakuwa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi, ay la yu'minu imanan kamilan, imani iliyokamilika. Imani iliyokamilika. Lazima upendelee kwa mwenzako kile unachokipenda wewe kwenye nafsi yako, ndio upendo unazaliwa baada ya imani. Na imani hii sio imani ya kawaida. Imani iliyokuwa na ikhlasi ndio inazalisha upendo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea hadithi al-Qudsi, imekuja katika riwaya Imam Tirmidhi, almutahabuna fi jalali ala manabiri min nuri. Riwaya nyingine, almutahabuna fi jalali lahum manabiru min nurin yaghbituhum an-nabiyuna washuhada. Umeiona? Wanaopendana, wanaopendana. Unampenda wewe? Na mimi nampenda kweli. Wewe unampenda kweli wewe? Unaijua daraja ya upendo? Sema Mwenyezi Mungu nakuomba nijalie nimpende kidhati wewe. Unampenda? Umeona daraja ya upendo Mungu anaposema? Anasema wale wanaopendana, almutahabuna fi jalali, wanaopendana kwa ajili ya mimi Mungu. Hawana jingine. Hawana jingine, hamna la pili hapo.
Allah na wewe, wewe na Allah. Yaani unampenda mtu kwa sababu ya Mungu, sio anakupa pesa, sio amekuweka katika wadhifa wake, sio amekuweka katika ofisi yake, sio kwa sababu amekuchagua wewe uwe nani, katibu, sijui mshika hazina, sijui katika ofisi, sijui katika banda. Nampenda kwa sababu ya Mungu. Ndio maana tukasema upendo ni katika dini, unakuwa hapa, sio mdomoni. Upendo huu unatengenezwa na imani. Imani inatengenezwa na nini? Na matendo mema. Mungu anawasifu almutahabuna, wale wanaopendana, fi jalali, kwa ajili yangu mimi, lahum manabiru min nurin, watakuwa kwenye mimbari za nuru. Mimbari sio hii, na kama hii maana yake yani itakuwa ni sehemu ya kunyenyuka, yani watakuwa wanaonekana kama unavyoona mnara wa juu wa msikiti huo, watu wote wanawashangaa wale, hey, fulani na fulani, Musa na Umar, Juma na fulani, wanapata nini wale? Ukiangalia, mboni walikuwa wale sio watu wa kukesha kesha usiku kusoma Qur'ani, mboni wale walikuwa sio watu wa kuamka usiku dhikri, walikuwa hawana sifa hiyo. Hata kama tulikuwa tukikaa kule duniani tukifurahi, tukizungumza, tukikaa katika majlisi yetu, tulikuwa tukiwauliza sio watu wa ibada hizo mara kwa mara, wamepata vipi daraja ile wale? Mungu anasema lahum manabiru min nur, lahum manabiru min nuri. Angalia cha mbele, yaghbituhumun nabiyuna, manabii, manabii, manabii manake mitume, watawashangaa wao, sio watawaonea wivu. Sio wivu, watawashangaa wao. Ghibtu hapa maana yake yaghbituna, maana yake watawashangaa. Nabii hawezi akakuonea wewe hivyo daraja yako. Yeye nabii mtume bana, akuonee wivu wewe vipi? Yeye daraja yake ya juu. Hakuna daraja kama ya manabii, ni daraja ya juu, ya hali ya juu. Kwa hiyo hawezi akakuonea wivu, isipokuwa watashangaa. Ghibtu kwa maana mshangao. Mtume katika dua yake alikuwa anasemaje? Allahumma hibta la ghib, Allahumma ghibta la hibta, Allahumma ghibta la hibta. Dua ndogo tu, dua ndogo ya kumlinda mtu na hasad na mambo mabaya mabaya. Neno dogo, maneno mawili, Allahumma ghibta la hibta. Ukisherehesha hapo utatoa mijalladi na mijalladi. Utia jawami'ul kalim sallallahu alaihi wasallam, ndio sifa yake. Moja katika sifa yake amepewa neno moja, anaweza kalizungumza wewe utasherehesha haumalizi mpaka kiyama. Allahumma ghibta la hibta, Mungu nakuomba unijalie mimi niwe na, nikimwona mtu anafanya jambo la kheri na mimi niwe na pupa ya kufanya lile kheri. Dua hiyo, Allahumma ghibta la hibta. Mungu nakuomba nikimwona mtu anafanya jambo jema, nina uwezo, nina pesa, tajiri mimi, lakini bakhili, sina hata wivu. Mwenzangu anatoa kwenye mambo ya kheri, mwenzangu anasaidia kwenye mambo ya kheri, sina wivu. Dua hiyo, Allahumma ghibta la hibta. Nikimuona mtu anafanya anasaidia katika mambo ya kheri, Mungu na mimi nipe himma, yani niumie kwenye moyo wangu, mbona mimi sifanyi vile? Ndio ghibta. La hibta, sio hibta. Hibta yani wewe ukimwona mwenzako amepata unamwombea ubaya, ile neema yake iporomoke. Ukimwona mwenzako anapata anafanikiwa kwenye biashara, unakaa kikao, unaumia, roho inauma nyeusi, inakuumiza, ina tokota tokota. Kwa nini kapata ule? Amefanikiwa vipi ule? Kampa nani ule? Imekuwaje yule? Allahumma ghibta la hibta. Hii sasa ya pili. Kwa hiyo manabii watashangaa, hawa watu daraja hii wameipata vipi? Manabii yaghbituhumun nabiyuna washuhadau, yani watawashangaa manabii na mashahidi, ambayo ni daraja ya hali ya juu.
Kuwashangaa watu waliokuwa wanapendana duniani. Yaghbituhumun nabiyuna washuhadau, manabii na mashahidi. Hawa walikuwa wana ibada gani wanayoifanya? Jamani, sio upendo wa kumpenda msanii jamani, sio hivyo, ni upendo ule vile vile, lakini ule sio upendo. Lakini na ule ni upendo, si watu wanapenda wengine wanapenda mpaka wanamuiga vile alivyo ule msanii fulani, dola fulani, nchi fulani, fulani anatamba, sasa hivi ipo juu huyo. Mwingine anavaa kama yeye, mwingine anajichora kama yeye, nyota huyo, superstar huyo. Hakuna superstar na hakuna nyota kama Mtume Muhammad na maswahaba. Hawa ndo nyota na hawa ndo masuperstar, na ndo tunaowazungumza. Kikao hiki kinawahusu wao. Hao wengine wote watakufelisha tu hao duniani tu hapa hapa, hamna lolote. Sio upendo huo, maana kuna wengine wanawapenda hao, tena wanawapenda kweli kweli. Usimtukane bana wewe mbele yake, wala usimseme vibaya, wala usimwongelee vibaya. Inawezekana akawa anaitwa Musa au Umari huyo huyo, lakini azungumzwe vibaya Mtume Muhammad, ona atakavyokuwa, hana habari wala hana time. Wazungumzwe vibaya maswahaba, wala hawana muda. Mseme vibaya, mzungumze vibaya, uone atakavyokutukana, atakavyokumiminia mitusi. Je, ndio upendo wenyewe huu? Hapana. Waliopindana kwa ajili ya Mungu. Riwaya nyingine, wajabat mahabbati lilmutahabina fiya walmutajalisina fiya walmutabadhilina fiya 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 fiya, kwa ajili ya Mungu basi. Kumbe inawezekana Mungu akakupenda kwa kumpenda mwenzako Musa, ndo maana yake. Inawezekana kumbe Mungu akakupa bonge la tunu, bonge la donge nono, akakupa nini? Upendo, akakupa mapenzi. Inawezekana. Kwa sababu ya nini? Unampenda mwenzako kiikhlasi na kidhati. Kumbe inawezekana qiyamul laili Mungu akakupenda, sawa, ibada zako za usiku, bila shaka miongoni mwa mambo yatakayokufanya upate upendo, Mungu akupende, ukawa una mapenzi kwa Mungu wako, qiyamul laili usiku, ukasimama ukaswali, ukasoma Qur'ani, ukaleta dhikri. Hii miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vitakavyokufanya Mungu akupende, kusoma Qur'an, bila shaka inajulikana. Lakini kumbe inawezekana Mungu akakupenda kwa sababu wewe unampenda mwenzako kidhati, na sio lazima awe ndugu yako. Tunaswali msikiti wa Makonde wote, tunaswali msikiti wa Mtoro, fulani tunaswali naye, ndio ukaanza humo humo upendo, imani inakuwa, imani inazidi, imani inaongezeka, imani inaongezeka, ukapata daraja wewe ya upendo, mapenzi, ukawa unampenda kidhati na Mwenyezi Mungu akakupenda. Wajabati mahabbati. Mungu anasema hadithi nyingine al-Qudsi, lazima lazima, yani mapenzi yangu yamelazimika, lilmutahabina fiyya, kwa wale ambao wanaopendana kwa ajili yangu mimi. Daraja ndogo, yani Mungu anakupa upendo. Sio hivyo tu, walmutajalisina fiyya, wamekaa kikao kwa ajili yangu mimi, kama msikitini, kama nyumbani, kama kuna majlisi kila siku watu wanakaa kazi yao kukumbushana dawa na saha kwa ajili yangu mimi. Mwabudu Mungu, tuache mabaya, tuache machafu. Walmutajalisina fiya walmutabadhilina fiya, unampa mwenzako, unamsaidia kwa ajili ya Mungu. Sifa tatu. Kwanza, mutahabina, wanaopendana na wanaokaa vikao vyao kwa ajili ya Mungu, wanazungumza mambo ya kheri. Umo umo inawezekana nafha, nguvu ya Mola, rehma ya Mungu ikateremka ikawafikia, ikawa ndio sababu ya nyinyi kupendana kidhati na Mungu akawapenda. Walmutabadhilina, wanaopendana kwa ajili yangu mimi, wanaopeana. Kumbe inawezekana vile vile kule kupeana, kumsaidia mtu, kumpa kitu mtu, sio ibada ndogo, sio jambo dogo. Upendo, kupendana. Lakini upendo gani? Upendo kwa ajili ya Mungu.
Unasababisha mapenzi ya wewe kupendwa na Mungu. Kwa hiyo tunachokizungumzia ni kwamba watu kupendana. Tena ni katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba yamekosekana zama zetu. Watu kupendana, familia hazipendani. Familia, hatusemi hao watu ambao kwamba wapembeni, familia hazipendani. Familia, ukitaka kujua hili jambo limekosekana sana, familia kupendana hazipendani, sio wote, lakini wengi ndani ya familia wao kama wao hawapendani. Tena utasikia tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, badala ya huyu anakuja huyu, badala ya huyu anakuja huyu, lakini hawapendani. Na pengine wengine washapizana, na pengine wengine washatamkiana maneno machafu, hawapendani. Hakuna upendo, hakuna upendo. Kwa sababu kama unampenda mwenzako kidhati, hayo mengine yanakuja vipi? Kila kitu utakiona we hayyin layin dhaif sahl, basi utakiona chepesi, si unampenda? Lakini kama haumpendi kidhati, ndio yatakuja mpaka maneno mengine ya kuapizana humo humo. Usisogelee jeneza langu, wala usinikafini, wala usinioshe, wala usije kunizika. Yote kwa sababu hakuna upendo. Akihudhuria huyu, maiti yangu ijikunje, sijui itajikunja wapi. Akihudhuria huyu kwenye jeneza langu, au akihudhuria huyu mimi ninaposwaliwa, wengine mpaka kuswaliwa swala ya jeneza haitaki. Ni mambo ambayo kwamba yanatokea na ni yapo katika ulimwengu wetu. Swala yangu huyu swala asije kuniswalia, hajui. Kumbe wakati ule anahitaji sana dua. Yaani wakati ule anahitaji sana dua ya kila mtu. Hata kama mlevi, kama ungejua ungemwachia dua yake aje kuombea. Sikwambie huyo aliyokuwa mzima, sikwambie huyo aliyokuwa ndugu yako, sikwambie huyo ndugu yako tena ana hurma zaidi na wewe. Inawezekana ile hurma yake ikapelekea kumletea tawadho, khushuu, unyenyekevu, ndugu yangu, jamaa yangu, kaka yangu, dada yangu, ikawa hurma ya hali ya juu. Kwa sababu ya nini? Ndugu yako. Kwani kwa nini anayetawalia kuswalia ni ndugu? Kwa nini? Kwa sababu ana hurma zaidi, ndio maana akawa ndugu, na ndio maana anatakiwa awe karibu, awe katika yule jamaa wa maiti akrabu auliyai, kwa sababu yule ana hurma zaidi. Kwani kwa nini wanaoingia katika kaburi wanakuwa ndugu? Akrabu auliya, akrabu auliyaihi. Kwa nini? Kwa sababu wale wana hurma zaidi. Kwa hiyo inawezekana yale matendo yao, hata kama kuna jambo wameliona, kama katika kumuosha, kama katika kumkafini, wana huruma, watamstiri, hawasemi, wataficha. Na ndio maana wakatakiwa wawe karibu wakati wa kumuosha, kumswalia, kwenda kumzika, kwa sababu wao wana huruma zaidi. Lakini upendo umekosekana mpaka kwenye ndugu. Na ndio miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mtume ameyasema yatakayokuja akhiru zaman, dirhamun halalun wa akhun tathiqu bihi, dirhamun halalun wa akhun tathiqu bihi. Pesa ya halali itakuwa nadra kupatikana, na ndugu aliyekuwa mkweli. Kwa sababu kama ndio itakuwa hivyo, ndugu wengi sio wa kweli. Lengo ni nini? Pesa. Kwa nini imetufikisha huku kitu gani? Mapenzi ya kweli hakuna. Na mapenzi hakuna kwa sababu imani inakosekana. Mapenzi yanatengenezwa na imani. Imani inatengenezwa na matendo mema. Katika vitu vinavyoleta mapenzi na upendo, miongoni mwa hivyo vitu watu wakapendana, mapenzi yakawa ya dhati, yale aliyosema mtume wenu Mtume Muhammad, ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum walladhi nafsi biyadihi la tu'minu hatta tahabu la tadkhulu jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu aw la adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum. Hamwezi mkaingia peponi mpaka la tadkhulu jannata hatta tahabu, mpaka mpendane. Kwa nini? Lakini mimi sina swali, kuna haja ya nini kumpenda mwenzangu? Hamwezi mkaingia peponi mpaka mpendane. Umeona nukta ya mtume hiyo?
Kwa nini Mtume asema hivi? Kwa sababu katika kupendana utapendelea kheri kwa mwenzako. Kwenye kupendana hutomchukia mwenzako. Kwenye kupendana hutomkasirikia mwenzako bila sababu. Kwenye kupendana, amekuja mtu katika biashara, kwenye biashara yako, bana, unauza bei gani? Hii inauza shilingi 1000, au hii inauza shilingi 10,000, au hii inauza shilingi 20,000. Wewe uko pembeni, huwezi ukasema bana, du, anakuuzia bei ghali kweli huyo, 20,000, njoo hapa, mimi nakuuzia 15,000. Huwezi ukasema hivyo kwenye mapenzi, na ni haramu. Haram an yabi'a ar-rajulu ala bai'i akhihi. Mtume akakataa, yahrumu ala ar-rajuli an yabi'a bai'a akhihi, haram. Acha kwanza malizane na yule, alafu ndio muite wewe. Haram. Vunja hiyo bei bana, 20,000 bana, mimi nakuuzia kwa 15,000 bana. Haram, haitakiwi. Sasa kama una upendo wa dhati huwezi ukafanya hivyo, utasubiri. Si una pendo, una pendo kwenye moyo wako. Na kama una upendo, si utapendelea kheri kwa mwenzako? Utasubiri amemaliza, ameondoka, kashamalizana naye. Bana, naona ulikuwa mnaongea nini pale? Mimi nikubaliana naye kadha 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 kadha. Mimi nimwambia na amesema anauza 20,000, mimi nikamwambia mimi na 15,000. 15 njoo, mimi nakuuzia kwa 15,000. Mimi nakuuzia kwa 14,000. Lakini wakati huo kule kashamaliza. Haya hayajengwi na hivi hivi tu. Hivi hivi tu. Hakuna, yakazaliwa tu kwenye moyo. Hivi hivi. Illa man asamahum Allah. Inawezekana. Inawezekana Mwenyezi Mungu, wengine wamezaliwa wana mambo kama hayo. Ni tabia Mungu ameshawaumba hapo hivyo. Wapo wengine wamezaliwa hapo hivyo, yani tabia yao Mungu amewaumba hivyo. Lakini mara nyingi hii inajengwa upendo. Unapenda mwenzako apate. Hiyo. Na ndio maana Mtume akasemaje? La tadkhulu walladhi nafsi biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu. Hamwezi mkaingia peponi mpaka muamini. Na imani, upendo upatikane. Huu upendo ni daraja ya juu, na ndio maana Mtume akasema hamwezi mkaingia peponi mpaka mupendane. Baadaye akasemaje mbele? Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum. Hebu nikwambieni kuna kitu mkikifanya nyinyi mtapendana. Afshu salama baina. Umeona jambo dogo linatengeneza upendo. Toleaneni salamu ala man arafta wa man lam ta'rif. Unayemjua na usiyemjua, toleaneni salamu. Kumbe kule kutoleana salamu vile vile kunasababisha upendo, mnapendana. Huu upendo unatengeneza katika moyo wako maradhi maradhi, madudu madudu haya yanatoka, kina hasadi, kina hikdi, kina kiburi, kina dharau, kujidai, kujivuna kunatoka. Afshu salama bainakum, toleaneni salamu. Kumbe vile vile tunapata kujua salamu inatengeneza upendo. Mtu mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad akiwa amekaa na maswahaba zake, akaja akasema assalamu alaikum. Mtume na maswahaba amekaa, Mtume akamrudishia salamu, akamwambia wa alaika salam. Alafu Mtume akasema ashru. Akaja mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Mtume akamrudishia salamu, alafu akasema ashrun. Mtume. Akaja mwingine watatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akarudisha salamu, alafu akasema thalathun. Akaja mwingine wa nne, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Mtume akasema arbaun. Alafu Mtume akasema hakadha takunu alfadailu, hakadha takunu alfadailu. Amekuja mtu wa kwanza akasema assalamu alaikum. Mtume akasema kapata 10 huyu, thawabu 10. Akaja mtu mwingine assalamu alaikum wa rahmatullah, kaongeza wa rahmatullah. Mtume akasema kapata 20. Akaja mwingine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akasema kapata 30. Akaja mwingine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Mtume akasema 40, kapata 40. Alafu baadaye Mtume akasema hakadha takunu alfadailu, watu wanazidiana hivi hivi, sio kuzidiana kwenye Telmana na Tigo Pesa Na CRDB na NMB peke yake. Tumenaambia hakadha takunu alfadailu, watu wanazidiana hivi, sio kwenye pesa tu, kwenye mambo ya kheri. Yaani Mtume alikuwa amewaambia vile maswahaba ili wao na wawe na hamasa. Ushajua ukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratu unapata thawabu 40. Halafu tena utakubali upate thawabu 10 assalamu alaikum? Hapana, fadhail. Kwa nini? Ile salamu inaleta upendo. Kule kutoleana salamu, upendo unazaliwa. Sasa unaonaje huu upendo ukawa unazoeshwa na salamu na salamu na salamu, alafu salamu yenyewe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratuh. Manake thawabu zake zitakuwa za juu zaidi. Thawabu zikiwa za juu zaidi na malipo yanakuwa ya juu zaidi. Malipo yakiwa ya juu zaidi, kadri ya matendo yako yanavyokuwa mengi na thawabu zinakuwa nyingi. Na kadri ya thawabu zinavyokuwa nyingi, imani inaongezeka kwa haraka haraka. Kama tulivyosema, imani haiongezeki. Laisa al-imanu bitamanni, imani haiji tu. Kila mtu na imani yake, kila mtu na imani yake, sawa na imani yake, lakini imani hiyo inanyongeza na ina ziada. Walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale ambao kwamba man hajara ilayhim, maansari wanawapenda wale waliotoka Maka muhajirina kuja Madina, man hajara ilayhim. Tena wala yajiduna fi sudurihim hajatan, wala hawaisi fi sudurihim, wala hawana fi sudurihim, katika vifua vyao, katika nyoyo zao hawana nini? Hajatan. Wala yajiduna fi sudurihim, hawahisi na wala hawana ndani ya vifua vyao hajatan, hawana hasad hajatan, hajatan hawana shida hajatan, hajatan hawana bifu hajatan, hawana dukuduku hajatan, hawana chuki. Kwa nini kapata yule? Huo ndio upendo gani huo? Hawana hiyo. Na ndio maana Mtume ile mali ya Banu Nadhir, mali ya Bani Nadhir, si aligawa ile mali ilikuwa ni fai. Mtume alichukua ile mali akawapa yote watu wa, aliwapa watu wa Makka muhajirin, Maansari hajawapa hata mmoja, hata mmoja hajampa. Ndio hiyo, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, kwa yale ambayo kwamba wamepewa wenzao. Hajapewa hata mmoja katika maanswari, Mtume hajampa. Mali yote amewapa muhajirin, hakuna lakini hata mmoja aliyekasirika. Mali ya Bani Nadhir ambao Mtume aliwafuata wakakimbia, ukawa hakuna vita, wakaacha mali zao, Mtume akawapa zote watu wa Maka muhajirin. Haya ni sababu ndio hiyo, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wamepewa wenzao, wao hawana kitu. Wewe si unampenda mwenzako? Si unampenda mwenzako? Sio apewe yeye, afanikiwe tu, afanikiwe, sio kupewa, kufanikiwa, afanikiwe. Lugha zenu mnasema atoboe, alafu wewe uwe chini, utakubali? Upendo. Apewe yeye bodaboda tatu, wewe upewe moja, unampenda yule, utakubali? Yeye viwanja apewe vinne, wewe upewe viwili, utakubali? Jibu lake la. Ndio tujue kwamba upendo ni daraja ya hali ya juu na ni katika dini. Wayuthiruna ala anfusihim. Umeona hiyo daraja ya nne, walladhina tabawwa'u dara moja, wal imana, wameandaa makazi miaka miwili wanamsubiri Mtume afike Madina, wanajenga taamul wao wenyewe kwa wenyewe, tabawwa'u dara wal imana ya pili hiyo, wana imani wale, lakini wakafanya ikhlas, wakawa na ikhlas, yani imani zao wakawa wanazidi kufanya mema. Imani inaongezeka kwa kufanya mema, imani inaongezeka kwa kufanya mema, kwa kuyatenda matendo ya kheri. Pili hiyo, tabawwa'u dara wal imana yuhibbuna man hajara ilayhim, yuhibbuna man hajara ilayhim, daraja ya tatu. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, alafu wayuthiruna. Ithar ni zaidi ya mahaba, lakini mahaba yale yale.
Ithar ni zaidi ya mahaba. Mahaba ni daraja ya hali ya juu, na ndio maana Mtume akasema kwenye hadithi, idha ahabba ar-rajulu akhahu falyukhbirhu annahu yuhibbuhu. Ukimpenda mwenzako mwambie nakupenda. Mwambie bana Musa nakupenda. Si unampenda? Mwambie nakupenda. Kwa nini? Ili upatikane ushahidi na ile alaka ya upendo, uhusiano. Akijua unampenda, upendo utaongezeka zaidi. Upendo unapoongezeka ndio ile hadithi tuliyosema, mtakuwa kwenye mimbari siku ya Kiyama, watu wanakuangalieni wale manabii na mashahidi wanawaonea wivu. Upendo baadaye ndio inakuja ithari, lakini hiyo hiyo ithari inatokana na upendo. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amempenda Muadh alimwambia, ya Muadh, wallahi inni uhibbuka thumma usika ya Muadh la tad'anna fi duburi kulli salatin taqul Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kampa na zawadi. Muadh, mimi nakupenda. Mtume anamwambia Muadh, Muadh, mimi nakupenda. Muadh, mimi nakupenda. Nakuhusia Muadh, usiache baada ya swala kusema neno hili. Usiache baada ya swala kulisema neno hili, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Anampenda, alama ya kumpenda kampa hapo hapo na donge nono, sema hivi, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. E Mungu, nakuomba nisaidie mimi nikutaje, nikushukuru na nifanye vizuri ibada yako. Al-Arif billah Al-Alama Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Afil ana maneno yake, anasema yurja liman istujiba hadha dua an yakuna waliyan min awliya illah. Al-Habib Umar anasema mtu ambaye kwamba akiisoma hii dua, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, ukaisoma Mungu pale pale akakubali ta, basi wewe unatarajiwa uwe ni walii katika mawalii wa Mungu. Yurja liman istujiba, kwa yule ambaye atakayejibiwa, kwa sababu unaweza kuomba dua usijibiwe. Rubbama fataha laka baba dua wama fataha laka baba alijaba. Ibn Athaillah Sakandari katika maneno yake Ash-Shadhili anasema hivyo, rubbama fataha laka baba dua, Mungu anaweza akakufungulia ukawa unaomba tu unaomba tu unaomba tu unaomba unaomba tu unaomba, lakini wama fataha laka baba alijaba au wama fataha laka baba alqabul, lakini asikufungulie mlango wa kukukubalia dua. Sio kila anayeomba anajibiwa. Ndiyo, kujibiwa vipi? Hilo unalolitaka, kwa sababu kuna kujibiwa kwa aina nyingi. Ama dua kujibiwa lazima inajibiwa, waqala rabbukum ud'uni, lazima ijibiwe. Kwa hiyo inawezekana kukujibu kwake hakupi unachokitaka, akakupa thawabu. Siku ya Kiyama ukoona milima mikubwa ya thawabu, kakujibu. Inawezekana asikupe unachokitaka, akakuondoshea balaa. Alikupangia kwenye lauhi mahfudh tangu zamani ugongwe na gari, badala yake akaondoa ukagongwa na baskeli, kakujibu. Lakini tunachokusudia sisi kujibiwa kile unachokitaka. Mungu nipe mke mwema, unachokitaka ndio tunachokusudia sisi. Mungu nijalie niwe tajiri, nikiwa tajiri Mungu nitawasaidia watu. Hiko ndio hiyo dua ukiisoma ikiwafiki, tena sio utakipata hiko, wewe utakuwa ni walii katika mawalii wa Mwenyezi Mungu. Alama ya kwamba alikuwa akimpenda, alama ya upendo, kampa zawadi ya dua. Wayuthiruna ala anfusihim, ithari ni mahaba, lakini mahaba yanapoendelea, upendo unapokuwa wa ikhlas, unampenda mwenzako kwa ajili ya ikhlas kidhati, ndio inazaliwa ithari sasa. Ndio maana yule mtu mmoja alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu jaa rajulun ila nabii, na ni hao hao muhajirin, hao hao muhajirin, aya iko pale pale. Alikuja kwa Mtume na ilikuwa Madina hii, wayuthiruna, iki kisa kilikuwa Madina. Alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inni majhudun, fa arsala ila ba'd nisaihi walladhi ba'athaka bilhaqqi ma indi illa ma, riwaya imekuja hivi. Alikuja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, mimi na njaa, nina njaa. Mtume akamchukua mgeni, twende. Mtume Mtume akampeleka kwenye nyumba yake ya kwanza, fa arsala ila ba'd nisa'i, akampeleka kwenye nyumba yake ya kwanza. Kuna nini huko? Mtume anamuuliza mke wake, mmoja katika mke wake, nyumba ya kwanza. Yule mkewe akasemaje? Walladhi ba'athaka bilhaqqi ma indi illa ma'un, hamna kitu ndani ya Rasulullah, kuna maji tu, hamna chakula. Mtume akaenda naye kwenye nyumba ya pili, mgeni. Mtume anahangaika na mgeni. Sehemu nyumba ya pili vile vile hivyo hivyo, walladhi ba'athaka bilhaqqi ma indi illa ma. Mtume akaenda naye nyumba ya tatu. Riwaya inasema hatta qulna kulluhunna mithla dhalika, nyumba zote za mtume tisa, nyumba zote tisa, wote kwenye nyumba ya mtume wanasema, mtume hapa hakuna kitu, kuna maji, kuna maji tu. Mtume wenu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna maji tu. Mmoja katika maansari sasa, baada ya mtume kutangaza wito, haya nida, mayudhifu hadhihi laila, nani atakayemkirimu? Kwake hamna kitu, nani atakayemkirimu? Yule mmoja katika maansari akasema, ana ya Rasulullah, mimi hapa, haraka haraka. Alafu haraka haraka akakimbia akaenda kwa mkewe. Anakwambia kuna nini nyumbani? Hal indaki min shay, kuna kitu chochote? Anambia hapa hamna kitu ila kuta subiani, hapa kuna chakula cha watoto tu. Huyo ansari akamwambia fa'allilihim bi shay fa idha aradu al-ashaa fanawimihim, hebu wadanganye danganye bana watoto hao, wadanganye danganye, chukua kama sufuria weka pale, iko chakula iko, muandalie huyu mgeni wetu. Lakini wadanganye, chukua chakula, fanya kama unakorota korota, eka mawe, buruza buruza, koroga koroga, mpaka mwisho wa siku fanawimihim, wafanye walale, watalala. Wa idha dakhala dhaifuna fa'atfi istiraja wa arihi anna nakul, akiingia mgeni wetu zima taa. Mgeni akiingia zima taa. Anamwambia nani? Mkewe. Anayemwambia ni mkewe. Mwambie we mkewe, kuna mgeni anakuja, asamee chakula chake na familia isiri ya watoto wawili watatu, alafu tumkirimu mgeni. Alafu nasema mapenzi daraja dogo. Mapenzi sio katika dini, eh? Ni daraja ya hali ya juu. Atakwambia kwanza mgeni mwenyewe amekuja hana hata taarifa. Katoa wapi taarifa? Tunaishi kimagharibi, tunaishi kiulaya Ulaya. Anayekuja lazima atoe taarifa. Khabithi. Unaishi kiulaya Ulaya. Basi hata kwenye mafundisho ya Mtume Muhammad kiulaya. Dhiafa, ugeni, sunna. Ulaya Ulaya imetoka wapi? Ukija nyumbani lazima utoe taarifa bana. Hapa tunaishi kizunguzungu hapa. Utaishi na uzungu wako hivyo hivyo, alafu unamwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anahangaika na mgeni, nyumba zake zote hamna taa, hamna chakula. Ansari kamchukua kampeleka kule. Akaja mgeni kama alivyomwambia, wakazima taa, wakawa wanakula kula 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 kula, hajui chochote yule mgeni. Ilipofika asubuhi, baada ya kumaliza kula, akaja mpaka kwa Mtume. Mtume alipomuona tu akamwambia, laqad ajaba Allahu min sani'ikuma bidhaifikuma al-lailata, kwa tendo la jana, kwa tendo la jana mlilolifanya. Laqad ajaba Allah, Mwenyezi Mungu ameridhia, amekuridhieni, ameridhia na amekuridhieni tena na amefurahi. Min sani'ikuma, kwa lile mlilolifanya jana we na mkeo, min dhaifikuma, kwa mgeni wenu. Amefurahi. Jambo lililomfurahisha Mwenyezi Mungu nini? Mlo, aklatun wahidatun, mlo mmoja. So alikula milo mitatu ule, asubuhi, mchana na usiku, mlo mmoja tu. Kumbe jambo dogo. Darasa jingine tumeenda kidogo kombo, tumetoka kidogo. Kumbe jambo dogo linawezekana Mungu likamfurahisha. Mungu amefurahi kwa sababu ya mlo mmoja tu, akafurahi na akafurahi mno, na ikawa sababu ya wale kuwaridhia mtu na mkewe. Laqad ajaba Allahu min sani'ikuma bidhaifikuma al-laila. Hii ndio inaitwa ithar baada ya mahaba, lakini vile vile ni mapenzi, kwa sababu huwezi ukampa mtu chako kilichokuwa kwako kama huna upendo. Lazima upendo ujengeke, lakini ni daraja ya juu. Baada ya mapenzi ndio ithar. Aya hii wanaelezewa nani? Wanasifiwa kina nani? Wanafunzi maswahaba wa Mtume Muhammad walivyokuwa wanapendana, na kule kupendana kwao kukatanguliza na kukazalisha tija ya ithar. Na mtu Ukimpenda umwambie tumezungumza, na vile vile akikwambia nakupenda, na wewe mwambie hivi, ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani lahu, bana nakupenda. Mwambie ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani lahu, na wewe Mungu akupende, na wewe Mungu akupende. Tahadu tahabu, pia nini zawadi, mtapendana. Zote hizi kutoleana salamu, sababu ya kupendana, kupata hii jambo tunalolizungumza, kutoleana salamu, unayemjua na usiyemjua, tahadu tahabu, pia nini zawadi, mtapendana. Kupeana zawadi ni sababu ya kupendana, tunatengeneza upendo. Watasafa, na mupeane mikono, yadhhabu alghillu ankum, chuki itaondoka kwenu nyinyi. Kwa baraka ya msikiti, kwa baraka ya masharifu, kwa baraka ya mashehe, kwa baraka waliohudhuria, tuifanyie tatbiq hii hadithi. Tahadu tahabu watasafa, mupeane mikono, yadhhabu alghillu ankum, chuki itaondoka kwenye nyoyo. Chuki ikiondoka tutapendana. Huenda kupeana mikono kwetu katika sehemu tukufu, Mwenyezi Mungu atajalia upendo katika nyoyo zetu. Mimi naanza kumpa mkono imamu, tupeane mikono. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.